Harakati za Bongo.
Tangaza rasmi tarehe ambayo tunategemea kuwa usiku wa tuzo, ambapo wasanii wa filamu wa Tanzania wataweza kupata tuzo ambazo kwa namna moja ama nyingine zinakusudia sana katika kuendelea kuongeza hamasa katika tasnia hii ya filamu, lakini pia kuendelea kusukuma katika kuhimiza ubora wa filamu. Zimebakia siku chache sana, na hasa tukiwa tunazungumza hivi na tukiwa tumefuatana na mwenyekiti wa jopo la majaji ambaye atapata nafasi ya kuweza kuzungumza baadaye kwa upana na kuelezea changamoto ambazo amekutana nazo, lakini pia kwa kiasi gani mwaka huu tunategemea kuweza kupiga hatua moja zaidi katika malengo ya msingi ya uanzishwaji wa tamasha hili la Sinema Zetu International Film Festival. Utaona katika taarifa ambayo tunayo leo na baadaye mtapewa nakala ya chapisho la taarifa hiyo, ni mpaka wakati tunazungumza na nyinyi tumeweza kusajili filamu 267. Ni idadi kubwa sana ukilinganisha na mwaka uliopita, na ambapo tofauti iko wazi, na hii inaonyesha kwa namna gani ambavyo kuna upokeo mkubwa wa watayarishaji wa filamu, lakini pia filamu industry inavyozidi kukua na kuendelea kutoa wigo mpana kwa ajira kwa vijana wengi wa Kitanzania. Kwa hiyo sisi kama taasisi, sisi kama waandaaji, kwetu hii ni alama kubwa ya kujumlisha ambayo kwa namna moja inaonyesha mafanikio makubwa sana katika filamu za Tanzania, lakini pia msukumo ambao tayari watayarishaji wa filamu pamoja na wale washiriki wameweza kupokea na hatimaye kuweza kukua na idadi kubwa ya filamu hizi. Licha ya kuwepo na tatizo dogo la ubora ambalo baadaye tutalizungumza mratibu kwa kina, na hasa ndio madhumuni na lengo kubwa la sisi kuweza kuileta kwenu tuzo nyingine ama kipengele kingine cha World Cinema. Utaona katika filamu hizi 267, filamu 30 zenyewe zinaingia katika tuzo hii mpya ambayo tunaita World Cinema. Kwa nini tumeita hii tuzo World Cinema, na kwa nini tunayo katika utaratibu huu wa tuzo hizi mbili ambazo tunazo zimegawanyika makundi makubwa haya mawili? Hii World Cinema ni tuzo ambayo yenyewe inajumuisha Swahili Panorama ambazo zimesajiliwa katika tuzo yetu ya mwaka huu ya Sinema Zetu International Film Festival. Na hapa tunazizungumza filamu ambazo zimerekodiwa katika mataifa mengine, na idadi ya mataifa hayo mtaweza kuiona katika taarifa ambayo tutakupeni na ni katika nchi zipi. Lengo hasa la kuileta tuzo hii ni kuhakikisha tunawapa changamoto vijana wetu wa Kitanzania, tunawapa changamoto watayarishaji wa filamu waweze kuona wenzao wanafanyaje. Tunajua wanaona katika maeneo mengine, lakini utamaduni wa kuamini kwamba wanaona na kuiacha tu hivyo hivyo kwetu haina tija. Tija ni kuwashindanisha na wao waweze kuwaona wenzao wanafanya nini, na katika eneo hili wanajiandaa kwa kiasi gani, na wanatumia mbinu zipi, na wanatumia maarifa yapi katika kuweza kuzalisha filamu zao. Kwa hiyo tumefanya hivyo kwa makusudi mazima ili kuweza kuzishindanisha na filamu hizi nyinginezo ambazo zipo katika hii kategori ya World Cinema. Na utaona katika eneo hili kiasi cha tuzo au kiasi cha awadi 8 zitakwenda kwa washindi ambao wataweza kufanikiwa kufanya vizuri, na watakuwa wamepigiwa kura za kutosha, na jopo la majaji litaamua kwamba filamu hii inastahili kuweza kupewa tuzo. Kwa hiyo kati ya tuzo hizo 30, 8 zitakwenda kwa upande wa World Cinema. Lakini pia nifafanue kiasi cha tuzo ambazo tumekusudia kuweza kuzitoa safari hii kwa vipengele vinginevyo viwili ambavyo pia tunavyo, kipengele cha tamthilia pamoja na kipengele cha World Cinema. Kwa upande wa tamthilia, ambao hapa tunazungumza tamthilia za Kiswahili ambazo zimeshindanishwa, tuzo atapewa mwongozaji bora, atapewa mwandishi bora, atapewa mhariri bora wa picha jongefu. Hizi ni tuzo ambazo tunategemea kuzitoa katika kipengele cha tamthilia. Lakini pia katika kipengele cha World Cinema ambacho chenyewe kina jumla ya tuzo 8, tuzo ambazo tunategemea zitakwenda kushindanishwa kwa filamu ambazo zimepata nafasi ya kuweza kushiriki katika tuzo hii ni tuzo ya mwigizaji bora wa kiume, lakini pia tuna tuzo ya mwigizaji bora wa kike, mwandishi bora wa ule mswada ama ile skripti, Lakini pia mhariri bora wa ile picha jongefu, lakini pia mtunzi bora na mziki wa asili ambao umetumika vizuri katika filamu hiyo pia itaweza kupewa tuzo. Lakini pia mpiga picha bora naye ataweza kupewa zawadi yake katika usiku wetu huu wa tuzo ya Sinema Zetu International Film Festival. Na naomba sasa nitumie nafasi hii kuthibitisha rasmi kwamba tarehe maalum ambayo litafanyika tamasha hili ni tarehe 23 ya mwezi huu wa pili mwaka 2019 katika ukumbi wa Mlimani City. Mgeni rasmi tutamtangaza baadaye. Tayari taratibu za kiofisi zinaendelea na mawasiliano na baadhi ya taasisi ambaye kwa saizi tunamwacha kama surprise. Atakapokuwa tayari tumethibitisha, tutakuiteni tena siku moja kabla ya tamasha ili kuweza kuambia Watanzania ni nani hasa tunamtegemea ambaye atakuwa mgeni wa heshima au atakuwa mgeni maalum katika tamasha hili awamu hii ya pili la Sinema Zetu International Film Festival. Kwa hiyo utaona kwa ujumla wake na kwa upana wake, haya ni mafanikio makubwa ambaye sisi tunajivunia, na kwa utaona kwa jaji, jopo la majaji ambalo tunalo ni jopo ambalo lina weledi wa hali ya juu, ni watu ambao wapo katika tasnia kwa muda mrefu, na tunatambua pamekuwepo na minong'ono minong'ono kwa baadhi ya watu, lakini tunaamini hii ni sehemu tu ya changamoto ambazo zimezunguka kila tamasha la aina yote ile. Lakini sisi tunafanya kazi kwa uwazi na tunahakikisha kwamba tunakushirikisheni na tunamshirikisha kila mtu katika kila awamu ili mwisho wa siku tuweze kuwa na tamasha bora. Na mwisho, kabla ya kumkaribisha mratibu ili aweze kufafanua kwa kina baadhi ya filamu ambazo tunazo katika duru la pili, ni itaje zawadi au nitamke zawadi. Wengi huwa wana kiu ya kutaka kusikia zawadi. Zawadi gani mtatoa safari hii na mnategemea kuwapa nini washindi? Jumla ya tuzo 30 ambazo zitatolewa kwa washindi, watapata zawadi ambazo zimelenga kati ya kiasi cha shilingi milioni 1 mpaka milioni 5 kulingana na ukubwa wa tuzo. Lakini pia washindi nao watapata vyeti. Na kabla ya kuhitimisha na kumkaribisha mratibu, ni zilete kwenu tuzo zingine tatu kubwa ambazo licha ya majaji na jopo lao zima kufanya kazi kubwa, wataalamu wetu ambao walipita katika mikoa mbalimbali kuweza kuwazungumza na Watanzania ambao hasa wanazalisha filamu, lakini kuna tuzo kubwa tatu ambazo hizi ndizo zitapamba usiku wa Sinema Zetu International Film Festival. Hizi tumesema tuwaachie wao wenyewe wapenzi wa filamu wa Tanzania wenyewe waamue na wachague hasa nani ambaye wanamtaka kumuona akisimama, kutaka kumuona akitunikiwa tuzo, lakini ambaye wao wanaamini ya kwamba kweli huyu hasa ndiye ambaye anastahiki kuwa mshindi. Tunachukua tahadhari kubwa, tunafahamu kwamba kuna makundi mengi katika mitandao ya kijamii, mitandao ya WhatsApp, watu wana makundi yao, wanaendesha, wana wanachama wengi, wana makundi wengine zaidi ya 20, mtu mmoja anamiliki makundi 20 na wanachama wake. Na tunafahamu kuna wasanii pia wana followers wengi katika mtandao wa Instagram, mtu mmoja ana followers karibu milioni 10, milioni 4, milioni 5. Kwa hiyo wakati mwingine watu wanaweza wakapiga tu kwa ushabiki. Kuna huo utamaduni, mtu anaweza akaamua tu kuhemkwa. Tunajua Watanzania vijana wengi wako hivyo. Mtu akiweka picha leo, kwa mfano msanii fulani, nisitumie majina ya wasanii kwa tahadhari ya pengine kuja kukua hatukuwatendea haki. Mtu anaweza kaweka tu picha, lakini mtu asitazame wala sijui aliweka nini. Anachojua ni kuweka tu like, alafu anaondoka. Mwisho wa siku ukimuuliza hivi, pale uliona aliweka nini yule? Anakwambia hata mimi sijui. Mimi nilibonyeza tu nikaondoka kwa nampenda basi. Kwa hivyo pia tuna tahadhari kubwa ya hilo kwamba pasije pakatokea mshindi ambaye pengine ana kundi kubwa la wasanii ambao watu ambao wanampenda tu, wafuasi wake, lakini kiukweli hana kazi hivi karibuni na hana kazi ambayo inaweza ikafaa kushindanishwa. Kwa hiyo wale ambao watapigiwa kura, wale ambao watashiriki na kupata ushindi huu ni hao ambao bado wapo katika soko na ambao kazi zao bado zina hadhi na zina uwezo wa kushindanishwa na kupewa tuzo. Wale ambao kwa muda mrefu wamepumzika na hawana hata hamasa hii ya kutoa kazi, wamekaa nje tayari na bado wana wafuasi wengi, hawa kidogo watatusamehe wakati huu. Tuzo hizi tatu nizitaje ambazo ni kubwa zitakazopamba usiku huu ni tuzo ya mwigizaji bora wa kiume, chaguo la watazamaji. Hapa tumewachia watazamaji wao wenyewe waweze kuamua. Lakini pia tuna tuzo ya mwigizaji bora wa kike, chaguo la watazamaji. Hii pia Tumewaachia wao. Lakini pia kuna filamu bora. Filamu ipi bora? Wao wenyewe watazamaji tumewachia nafasi, wao ndio wanazitazama, wanaziangalia, wanaziona. Kwa hiyo patakuwa na tuzo maalum ya filamu ipi bora ambayo pia ni chaguo la watazamaji. Kwa kuchelea muda, na naomba nisimame hapo na nimkaribishe mratibu ambaye atazungumza kwa ufupi na baadaye kumkaribisha mwenyekiti wa jopo la majaji aweze kutupitisha katika tuzo kipengele kimoja baada ya kingine ambavyo wao kama jopo zima walikaa kuvitathmini na kuona hivi kwa utaratibu wake na mpango mzima.
Harakati za Bongo.
Yo,